Upande wa michezo na burudani kwa viwanja vya hapa nyumbani na nje ya nyumbani. Kwa kuwa taarifa yetu ya michezo na burudani moja kwa moja kisiwani Pemba, ambayo michuano ya tamasha la 53 la elimu bila malipo limeonekana kuwa na msisimko kwa vijana kuonesha vipaji vya hali ya juu na kuwa na kivutio kikubwa kwa mwaka huu.
Mheshimiwa Juma amesema hayo kwenye uzinduzi wa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 53 tamasha la elimu bila malipo baada ya kushiriki maandamano yaliyoshirikisha wanafunzi na walimu kutoka skuli mbalimbali za Unguja na Pemba. Amesema kabla ya kutolewa kwa tamko la elimu bila malipo, wananchi wa Zanzibar walikosa haki ya msingi ya kupata elimu na hatimaye walitumikishwa katika mashamba ya wakoloni.
Wale waasisi waliotamka au walioibua wazo hili la elimu bila malipo. Bila ya wao, wengi sisi tumefaidika kupitia hilo tamko lao ambao liliasisiwa hadi kufikia leo hii, faida yake tunaiona. Wengi hawakupata fursa hii ya kuweza kupata elimu. Leo hii tunajionea, na leo tuko katika shamra shamra hizi, hatuna budi tushukuru.
Akizungumzia suala la michezo kwa wanafunzi, Mheshimiwa Juma amesema hatua hiyo ni miongoni mwa sehemu ya masomo kwa wanafunzi, kwani wanachangamsha na kuibua vipaji walivyonavyo ambavyo itasaidia katika harakati zao za kimaisha.
Najua michezo inaleta mafanikio mengi kwetu sisi. Kwa wanafunzi tu kuingia madarasani tukasoma tukatoka tukarudi, pia inakuwa haitupi ule uchangamfu wa kuyakabili vizuri masomo yetu. Kwa hivyo suala la michezo linajenga pia afya nzuri kwa wanafunzi, lakini pia yanachanua kuwa na akili zaidi.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Salum Kitwana Sururu amesema maadhimisho hayo ni miongoni mwa kumbukumbu muhimu kwa vijana kujua historia ya nchi yao.
Ni sehemu ya furaha na shamra shamra katika kuenzi kauli hiyo iliyotolewa na rais wetu wa mwanzo pamoja na wazee wenzake walioasisi mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kumuinua mnyonge, kipindi hicho akiitwa watoto wa wakulima na wakwezi.
Maadhimisho ya miaka 53 elimu bila malipo yatafanyika kesho katika viwanja vya Gombani Chake Chake Pemba, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Nikiripoti Raya Ahmad, ZBC.